Naitwa Amos Maziku, ni mkazi wa Ubungo katika jiji la Dar es Salaam. Nataka kuzungumza juu ya masuala ya maendeleo. Nafahamu wewe hapo ulipo kuna shughuli unaifanya, mwingine ni mfanyabiashara, mwingine ni mwajiriwa katika serikali, mwingine ni mwajiriwa katika makampuni binafsi. Nazungumza juu ya uwezo wako wewe kuweza kufikia malengo na kufanya kazi kwa weledi na kwa kuperform sana. Oprah, mojawapo ya matajiri wakubwa duniani, mama mwenye asili ya Kiafrika lakini nchini Marekani. Huyu mama anasema kwamba katika kazi yako ili iweze kuleta manufaa makubwa sana, ukinufaisha vizuri, ni pale ambapo unafanya kazi inayoweza kuleta manufaa makubwa kwa watu. Kumbuka kwamba kama kazi unayoifanya watu wanaihitaji, kwa vyovyote vile utaweza kulipwa. Ukiona kwamba malipo ni madogo, ujue kwamba bado kazi unayofanya bado hujawagusa watu wengi zaidi. Kwa hiyo kunachohitajika hapa ni kufanya ubunifu kwenye kazi yako, kujituma zaidi, kuniongeze nini cha muhimu sana kama wewe ni mfanyabiashara, kwamba nihakikishe kwamba bidhaa yangu iko vizuri, niwafikie wateja wangu. Kwa hiyo ninachokisisitiza hapa ni wewe kuweza kufikia uwezo wako ulionao. Haijalishi utapata kiasi gani, lakini ukweli ni kwamba ule uwezo wako wa ukweli uweze kuonekana. Kwa sababu kama unaweza kuwa unafanya kazi kidogo, una perform kidogo wakati uwezo wako ni mkubwa, ni jambo ambalo unajinyima mwenyewe fursa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa wewe mwenyewe kusema kwamba now I'm going to change my life kwa kuweza kufanya kazi kwa bidii zote. Na kumbuka hakunaga kazi inayopotea. Kila kazi unayofanya nzuri ni mbegu unayoipanda. Iko siku mbegu hiyo itaota. Kwa hiyo cha msingi ni kupanda mbegu nyingi. Endelea kupanda mbegu kila kukicha, panda mbegu na uweze jua ni ipi itaota. Kwa hiyo katika kupanda mbegu hizo, zingine zitaota, zingine zitapigwa na jua, zingine zitaharibika, zingine zitaanguka kwenye mwamba ambapo hata hazitaota kabisa. Kwa hiyo kikubwa zaidi wewe songa mbele. Kwa hiyo zikiwa mbegu nyingi zaidi, umefanya kazi zaidi, hauchagui, unahakikisha kwamba unasonga mbele, wewe unapiga kazi, utashangaa fursa zinakuja, uchumi unakuja na mambo yote yanakuwa yako vizuri sana. Kwa hiyo ninasisitiza sana pia swala zima la kujifunza. Kujifunza ni kama vile mtu anayekata miti. Unapokata miti kwa shoka ambalo liko butu, halijanolewa kwa muda mrefu, utakumbuka kwamba unakata mti, unakata mti kwa muda mrefu sana, lakini mti haukatiki kwa sababu ile shoka liko butu. Lakini ukilinoa shoka lile kwa muda mfupi, utashangaa badala ya kukata mti kwa masaa 2 unakata kwa dakika 20, kwa sababu ile shoka ni kali sana. Sasa hata akili yetu iko hivyo hivyo, unavyozidi kujifunza na kuweka maarifa mbalimbali kichwani, yanakufanya uwe na akili kali zaidi ya kuweza kutoboa miamba mizito kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza pia umuhimu wa wewe kujisomea vitabu mbalimbali, umuhimu wa wewe kuhudhuria semina mbalimbali, kupenda maarifa zaidi. Umeona, kupenda weledi zaidi. Badala tu ya kutumia nguvu, unatumia akili na bidii kuhakikisha kwamba mambo yako yanatimia vizuri. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba tunatoa haya mafunzo, tunatoa maelekezo mbalimbali ambayo najua kesho na kesho kutwa yakimgusa au yakimfikia mtu sahihi atasema asante Mungu, nimepata maarifa. Kwa hiyo nikushukuru sana ndugu yangu, mimi naitwa Amos Maziku kutoka People Builders Company iliyoko hapa nchini Tanzania. Mpaka mara nyingine tena tutakutana. Mungu akubariki.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!